Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwanza Young Africans, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba, kelele zilikuwa ni nyingi sana. Mchungaji, mnaelekea kwenye dabi ya Kariakoo mbele ya Young Africans. Mengi yameongelewa, lakini vipi kwa upande wako?
Mimi ninachofurahi kwamba mabingwa watarajiwa Simba Sports Club kesho wanaingia Benjamin Mkapa kwa kishindo.
Mabingwa watarajia mchungaji.
Simba Sports Club wanaingia kesho kwa kishindo Benjamin Mkapa kwenda kuchukua alama tatu. Alama tatu ambazo hazina kipingamizi. Kesho kama nilivyowaambia, Yanga anakufa tatu.
Mchungaji, kesho
Yanga anafariki tatu kesho.
maono na nini ya kiuchungaji ndio yameona hivyo?
Nasema hivi, Yanga anafungwa magoli matatu siku ya kesho. Elewa hivyo, Yanga anafungwa magoli matatu. Kipindi cha kwanza Yanga atafungwa goli mbili, kipindi cha pili Yanga atafungwa goli moja. Yanga anafungwa goli tatu siku ya kesho. Yeah.
Kwa namna ambavyo Simba mengi yametambwa mchungaji, kwenye kikosi chenu chini ya kocha Fadlu Davids, mnaenda kuwakosa Marlon pamoja na Pin Pin Kamara.
Kwanza ile swali kwanza linakuja baadaye. Washabiki wa Yanga wasije na matokeo, ila washabiki wa Simba waende na matokeo. Vitu viwili tofauti.
Yaani unamaanisha kwamba
Washabiki waende na wa Simba waende na matokeo, maana tunaenda kushinda mechi ya kesho. Washabiki wa Yanga natoa rai, narudia tena, msije mkaenda na matokeo yenu, mtaumia ya Simba.
Kwamba hii shughuli ni ya Simba. Hii shughuli ni ya Simba.
Kwanza, kitu cha kwanza, tunacheza siku ya Jumapili
Tarehe 8 Jumamosi
tarehe 9 hiyo. Sisi tunaita tarehe 9.
ni tarehe 9.
Sisi tuliosoma zamani hesabu za Kirumi ni tarehe 9 hiyo. Sio umeelewa mpaka hapo? Tunacheza mwezi wa Ramadhani. Sio umeelewa mpaka hapo? Tunacheza Jumapili. Tunacheza tarehe 9. Mbaya zaidi, hey, uongozi wa Simba Sports Club wameamua, wameambia wachezaji wa Simba Sports Club, Jumapili si hatufunguagi.
Siku za Jumapili.
Simba afunguagi siku za Jumapili, na mechi za usiku Simba afungwagi tokea zamani.
Kihistoria Simba afungu usiku.
Historia hafungi usiku, Simba afungwagi tarehe 9, Simba afungwagi mwezi wa Ramadhani. Alafu safari mwezi wa Ramadhani pamoja na Kwaresima. Vyote hivi, vyote viwili. Simba hajawahi kufungwa.
Mchungaji, ni wazi mmechoka mateso.
Nyota inang'aa mno ya Simba kesho. Ndio maana nawaambia washabiki wa Yanga kesho wasije na matokeo yao. Washabiki wa Simba kesho waje na matokeo. Kwa bado hujanielewa.
Nikakuuliza shughuli.
Washabiki wa Yanga wasije na matokeo. Washabiki wa Simba waje na matokeo. Mimi nawapa rai kokote ulipo. Kesho jongea kwenye uwanja wa Taifa ili uweze kufurahi na wenzako. Kesho tutaburudika na wenzetu wote. Hey, kuanzia saa 4 ni burudani tu. Wana Simba watapata raha, maana hatujaifunga Yanga muda mrefu. Safari hii tunaenda kuwaadhibu ndani ya Benjamin Mkapa.
Nimekuuliza ni wazi mmechoka mateso.
Mateso sio tumechoka mateso. Mechi hii hatufungwi, elewa hivyo.
Mechi ya mfungwi.
Hatufungwi, mwisho ni mechi ya 4, mechi ya 5 hatufungwi. Kwa njia yote hatufungwi.
Mchungaji, uogopi ubora wa Young Africans?
Ubora kwa timu kana KMC sio Simba. Simba mwaka huu kwanza game iliyoisha hiyo bila referee vile vile kwa nalala tatu. Nimefurahi kuwekwa Arajiga International, yaani sasa itakuwa international. Penalty ikiwepo lala, ya pili analala, ya tatu analala.
Wanasema ni refa ambaye ana bahati na Young Africans.
Nasema hivi, hebu nielewe bwana, sio bahati nakwambia hivi, Simba kesho anashinda. Mbona mnielewi nyinyi wa Tanzania? Niwafanye vipi? Nishawaambia kesho ni siku ya Simba.
Mchungaji, maoni nimekuuliza maono ndo wameona hivyo.
Mnatakaje? Nimeshaona muda mrefu, nimeona toka wiki iliyopita. Ndio maana wiki nzima inatoa rai kwamba watu wa Yanga wasiende matokeo, maana wanaenda kufungwa. Mbona mnielewi nisemeje?
Watu wanasubiri maombi.
Sasa mimi ninachoomba watu wa Yanga waache kwenda na matokeo. Watu wa Simba nawaambia waende na matokeo. Ni mechi ya kwao, ni mechi ya ushindi, wana Simba watafurahia. Baada ya hapo mechi ikishaisha, mimi automatically nitatangaza Simba anakuwa bingwa.
Mechi kishakwisha kwamba kesho mnaenda kutangaza ubingwa.
Nitatangaza Simba bingwa. Na ubingwa naenda kutangaza baada ya mechi kuisha.
Mchungaji, kipi kinakupa matumaini ubingwa?
Baada ya kumfunga Yanga hakuna kilichobaki. Tumebakisha mechi moja tu kumalizia Mbeya, zingine zote tunamalizia KMC. Kwa hiyo ina maana kombe litaletwa pale pale. Yeah.
Elie Mpanzu kibisawala mchungaji.
Na ile kombe nitalibusu mara 4, sio mara 3.
Yaani bado upo na kombe.
Nina maana kombe ile nitalibusu mara hizi mara 4 na maana yangu. Kwa nini hujauliza mara 3? Mara 4 ina maana kubwa sana.
Mara ina maana gani?
Na maana yangu nitaibusu mara ngapi? Mara 4 kombe la nani. Kwa hiyo nitakuwa na deni na kombe hili, kombe la shirikisho. Kwa hiyo kesho wana Yanga kwa mara ya kwanza na waomba wasiende na matokeo. Washabiki wa Simba waende na nini? Na matokeo. Hiyo ndio rai yangu siku ya kesho. Yeah.
Fadlu anamkosa Kamara pamoja na Che Malone. Si pigo kwa Simba.
Simba ina vikosi vitatu. Si umeelewa? Kuna kikosi cha Manula, kuna kikosi cha Ali Salim, kuna kikosi cha Kamara.
Sio umeelewa mpaka hapo?
Ah.
Na mabeki upande wa kulia na kila. Kwa hiyo kuna vikosi hivi vitatu. Kuna kikosi cheza na Coast, ni kikosi kingine hicho.
Eh.
First 11 yote ilikuwa nje. Kwa hiyo mechi ya kesho hata ukisema kwamba ile yote first 11 isiwepo. Waje akina Salim, waje wakina beki wa Burkina Faso.
Eh. Eh.
Simeelewa?
Eh.
Waje wakina Kijiri. Ni timu nyingine kabisa hiyo. Wacheza kina Duchu ni timu nyingine kabisa.
Eh.
Wacheza kina Mashaka ni timu nyingine kabisa.
Eh. Ah.
Wacheza kina Wesu Wesu ni timu nyingine kabisa.
Eh.
Wacheza kina Kasa Sambi ni timu nyingine kabisa. Kwa hiyo kesho hakuna pengo ndani ya Simba.
Maono yameonyesha Yanga kesho anafungwa ngapi kama ulivyozungumzia wewe?
Wewe kumbuka kama kweli nilizungumza, unakumbuka nilikuwa nikwambia ngapi? Umesahau hapa hapa.
Umesema 3.
Ni tatu zile zile, nakwambia Yanga anafungwa tatu.
Ah.
Sasa naambia Yanga atafungwa ngapi?
Ah.
Yanga anaenda kupoteza pointi 3 kesho.
Mchungaji, ni kama unavyoiongea ubora wa Yanga huonekani kwa namna chini ya kocha wao mpya unachokizungumza hiko. Na kipi ambacho kinakupa matumaini zaidi mbele ya Young Africans?
Yanga nyinyi mjanielewa.
Eh.
Yanga kwa issue ya kesho, Yanga haina nafasi.
Eh.
Yanga atakuwa na nafasi ya mechi zingine, lakini sio mechi ya kesho. Mechi ya kesho sisi tulishamalizana nayo. Mimi nishamalizana nayo. Mimi kama mimi nishamalizana nayo.
Ah.
Wengine mimi sijui huko.
Ah.
Kila mtu na mambo yake. Mimi nimemaliza, mimi kama mimi mechi ya kesho. Mambo yote yanaanzia wapi?
Eh.
Rohoni. Yakitoka rohoni yanakuja wapi?
Eh.
Mwilini. Mimi nimeshamaliza rohoni na malizia kesho watu waone kivitendo.
Maombi na dua kwa wachezaji wako kwa ujumla wakiongozwa na akina Shafu wa ushambuliaji mbele, Dese Mukwala pamoja na Leonel Ateba mchungaji.
Leo nimeomba sana na sauti leo sina.
Eh. Eh.
Nimeomba sana kwa sababu sikuomba na nyie.
Eh.
Nimezunguka kwenye maredio kuna iombea wachezaji wengi.
Mm.
Alafu mbaya zaidi muda wa kufuturu unataka kufika.
Eh.
Maana yake nini? Mimi nimechoka sasa hivi. Mwili umezidi kukonda.
Ah.
Mwili unanishia nguvu. Maana leo ni siku ya 7 nimefunga.
Simba imekuchokesha.
Yeye mwili unazidi, mwili unaishia nguvu, nachoka.
Umefunga kwa ajili ya Simba.
Sasa nafunga kwa ajili ya gani?
Siku ngapi mchungaji?
Siku 7.
Ah.
Kesho nafungulia kesho jioni.
Ah.
Kesho jioni ndio tutakuwa sifungi tena.
Ah.
Baada kuanzia saa 4 saa 5.
Eh.
Kwa hiyo uwanjani nitaondoka nikiwa bado nimefanya nini?
Umefunga.
Nimefunga.
Eh. Mchungaji, tuimulike Young Africans ilivyomifunga mara 4 mfululizo. Shida ilikuwa ni nini hasa kwa Simba?
Kuna mengi.
Mm.
Kuna mengi kama mlivyokuwa mmesikia.
Mm.
Kuna vitu vilitokea, wengine walituhumiwa na wengine kwenye timu sasa hivi hawapo.
Mm.
Tuhuma zilikuwa nyingi.
Mm.
Ila ile mechi iliyopita goli 5.
Mm.
Hii mechi nyingine iliyokuja tulijifunga wenyewe.
Mhm.
Simeelewa mpaka hapo.
Mm.
Hii mechi ya mwisho tumejifunga si wenyewe. Ni mechi ambayo tulikuwa sisi tunashinda ile mechi. Alafu referee vile vile naye aliamua kutuua, kutotoa penalty zote 3, ndio maana ikatuharibia.
Mm. Mm.
Ile mechi ilistahili ishe 3-1.
Ah.
Umeona mahesabu ile lishi iwe 3, ila hii hapa ni 3-0.
Ile mechi iliyopita chini ya Kayoko referee.
Chini ya Kayoko. Na hisi jamaa huyu bwana ataonyesha kwamba ni international kesho.
Eh. Eh.
Kwamba ni kocha wa kimataifa, ni referee wa kimataifa.
Taarifa zinasema hamna bahati naye.
Bahati hii haina, hiyo sio issue bwana. Watu wanakuwa bahati hamna.
Eh.
Kama una uwezo una uwezo tu.
Mm.
Uwezo Simba ambao uwezo ambao walikuwa nao sasa hivi, Yanga hawezi.
Eh. Lakini pia takwimu zinakataa kwa namna ambavyo mechi za dabi ya Kariakoo zimekuwa zinawadondokea mara kadhaa Young Africans. Mwezi huu Machi mchungaji.
Bado mjanielewa.
Eh.
Mechi inachezwa Jumapili.
Lakini ni mwezi Machi.
Ni mechi ambazo Simba akicheza Jumapili anashindaga.
Mm.
Ni mechi ambayo Simba anacheza usiku.
Mm.
Ambacho mechi Simba akicheza usiku anafanyaje?
Mm.
Anashinda. Ni mechi ambayo inachezwa tarehe 9 sio tarehe 8.
Mm.
Ni vyote hivyo ni vitu ambavyo Simba amewahi kuvipitia na akafanya vizuri. Kwa hiyo ndio nakwambia mechi ya kesho Simba anashinda. Ila mimi natoa angalizo kwa Yanga.
Kwamba
Yanga kesho wasiende na matokeo yao. Wasiende na matokeo. Maana kitakachowakuta, mimi nimejiandaa.
umejiandaa na nini mchungaji?
Nimejiandaa kwa ajili ya ushindi wa kesho.
Mm.
Simeelewa?
Mm.
Nimejiandaa na kesho nitaingia tofauti uwanjani.
Kesho unaingiaje?
Kuna design nitaingia nayo kesho.
Tupe kodi.
Kesho nitakuwa jinsi ya kuingia.
Eh.
Kwa sababu kesho naingia na watu 9.
Kesho unaingia na watu ukiwa umelindwa.
Sio watu 10, nitaingia na watu 9. Mimi sijui naingia na watu 9 uwanjani.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ni jinsi gani kesho naingia kivingine ili kuleta ladha nini ya dabi, pili kuhakikisha Simba anachukua pointi zote 3.
Mm. Mm. Wanasema unaongea lakini wewe unabakiza akiba ya maneno.
Lini mimi nimeongea alafu nikabakisha akiba alafu Simba akapoteza?
Eh.
Lini?
Ah.
Nimesema mechi ya Azam Yanga alifungwa.
Mhm.
Nimepecha ya Tabora Yanga alifungwa.
Mm.
Nimwambia Yanga robo finali haendi na kweli afanye nini?
Mm.
Hakwenda.
Mm.
Kwa hiyo kwa ujumla vyote nilivyosema vimetimia. Kwa hiyo kesho nataka nihitimishe.
Eh.
Nihitimishe kwamba watu sasa waamini kwamba Simba kuna mchungaji kesho.
Eh.
Na kesho nchi itasimama. Wanasema hakika mchungaji anayosema yote yanatokea.
Mm.
Kwa sababu siwezi kusema kitu kikaenda tofauti.
Ah.
Ndio maana mimi naogopaga saa nyingine kumtamkia mtu kitu.
Eh.
Namtamkia kitu kinakuwa kweli.
Mchungaji ya Young Africans
Nikwambia unaondoka, unaondoka kweli ujue. Sikiliza nikwambie. Mimi ndio maana sitaki kuongea ongea, kwambia bwana wewe hivi unakuwa kweli.
kwamba ah.
Nikwambia unaondoka, jioni ufiki. Allah, ndio maana naogopa mimi kutamka tamka.
Mchungaji umekuwa kama mganga sasa.
Ah, sio mganga, nguvu. Nguvu nilionayo nikitamka inakupelekesha. Yaani nikisema kitu kinakuwa. Kwa hiyo mimi naogopa saa nyingine kuongea ongea.
Mchungaji, Young Africans milioni 500 mezani, GSM amewakabidhi vijana wake kwenda kumnyonyoa Simba Benjamin Mkapa.
Wawekee bilioni 1. Aongezee tena 500 sio bilioni 1. Watazicheua hizo hela.
Ni wazi kwamba GSM anaitaka mechi kwa kuweka milioni 500.
Kwani hao wengine hawataki mechi? Wanaitaka mechi lakini ndio wanaenda kufungwa. Hakuna mtu ambaye anaenda uwanjani hataki mechi. Wataitaka mechi, najua watavunja jasho, lakini watashindana, lakini hawatashinda siku ya kesho. Yeah.
GSM huku zinatajwa pia taarifa kwamba Mo naye pia akaweka mzigo mezani kwa ajili ya vijana wake Simba.
Sasa nasikia ameweka 700. Umeona?
Huku GSM kaweka 500.
Kaka 500. 700 na 500 ipi kubwa?
Yes, ni wazi Mo anahitaji mechi zaidi.
Kwa hiyo 700 ndio kubwa. Kama ni kubwa 700 hiyo ndio watu wanaitaka. Kwa hiyo swala la kusema 500, hiyo 500 achana nayo. Ila kwa ujumla hayo mambo achana nayo motisha. Mimi nishaiona Yanga inaenda kufunga goli 3. Ile ondoka nalo na baada ya mechi utasema mchungaji alisema. Yeah.
Mchungaji Dese Mukwala vipi? Maono yanaonyesha kwamba kesho atafunga.
Nimekatazwa nisiseme wachezaji. Leo nilikuwa nitaje mchezaji mmoja mmoja, nitaje na namba anazovaa na majina ya wachezaji watakaofunga kipindi cha kwanza na cha pili. Lakini ki protocol uongozi umeambia nisiseme.
Maono amekataa usitaje mchezaji.
Sitaje, maana Yanga taja hapa ikaleta taharuki. Lakini issue nzima ni kwamba kesho Yanga anakufa 3. Hiyo penda usipende. Kwa hiyo sasa la mwisho ambalo watu waende nalo, kesho tutahitaji amani zaidi. Hatuhitaji watu kupigana kama wamepigana mechi zingine. Mechi ya kesho ukifungwa tembea nenda nyumbani. Ukishinda wewe endelea kutamba. Kwa hiyo mechi ya kesho hatutaki watu wanapigana makofi, sio nini. Ukifungwa vumilia, nenda nyumbani. Na watu wa Yanga kesho mkifungwa muende nyumbani salama. Mbona sisi tunafunguaga na mnatufungaga tunaenda nyumbani salama. Kwa hiyo kesho watu wa Yanga nao waende nyumbani salama. Kama sio watu tunaenda salama. Wasilete vurugu. Mara kipigo cha kesho wanaweza kuleta vurugu uwanjani pale pale. Washabiki wa Yanga mimi nawajua ni wakorofi.
Shukrani.
Kwa hiyo kwa ujumla Yanga mechi ya kesho wasije na matokeo. Mungu ibariki Simba Sports Club. Simba Sports Club ikastawi. Simba Sports Club ikang'ae. Viongozi wakang'ae. Ateba akang'ae. Mukwala akang'ae. Kibudi Norway akang'ae.
Elie Mpanzu.
Elia Mpanzu akang'ae.
Esi Mkwala.
Messi wa Afrika akang'ae. Chasambi akang'ae. Kagoma akang'ae. Kipa yote atakayepangwa hata Alisalim Kamara akang'ae. Kapombe we Kapombe ukang'ae. Kapombe ukang'ae, Kapombe ukang'ae. Shabalala ukang'ae, ukang'ae, ukang'ae. Kesho ni siku yako kung'aa. Kesho ni siku yako kung'aa. Shabalala ukang'ae kesho. Abdul Razak Hamza ukang'ae. Jean Charles Ahoua ukang'ae. Kesho ukang'ae, ukang'ae, ukang'ae. Na kung'arisha kesho, na kung'arisha. Kesho ukang'ae, kesho ukang'ae, kesho ukang'ae. Ngoma ukang'ae kesho. Kesho ikawe siku ya furaha. Viongozi wa Simba wakang'ae. Msemaji wa Simba akang'ae. Benchi la ufundi akang'ae. Refari usilogwe tena. Refari ukang'ae. Ukang'ae refari, ukatende haki. Ukang'ae siku ya kesho. Siku ya kesho Simba Sports Club tunaikabidhi Mungu mikononi mwako. Ukaepushe na balaa, ukaepushe na nuksi, nguvu za kichawi, uchawi wa angani, uchawi wa nchi kavu, uchawi wa baharini. Ninaufuta kesho. Kesho uchawi aina yote uliotegwa juu ya Simba barabarani, uliotegwa kwenye vyumba, uliotegwa kwenye malango ya kuingilia, uliotegwa kwenye pichi, ninaufuta kwa jina la Yesu. Ninaufuta kwa jina la Yesu. Nafuta, nafuta, nafuta uchawi wote, ulonzi uliowekwa kwenye goli la mashariki kaskazini, ninaufuta. Uchawi uliowekwa kwenye lango, naufuta. Uchawi uliowekwa kwenye lango la kuingilia, naufuta. Uchawi uliowekwa kwenye vyumba vya wachezaji, ninaufuta kwa jina la Yesu. Nafuta, nafuta uchawi juu ya Simba, nafuta uchawi wote waliowanga jana usiku, waliolalia makaburini, kwenye makaburi ya watoto wadogo, kwenye makaburi ya watu wazima, ninaufuta hiyo sanda waliovishwa wachezaji wa Simba, ninaifuta hiyo sanda, majina yao ninayafuta kokote alikoandikwa, ninafuta majina yao, majina yaliyowekwa makaburini, majina yaliyowekwa chini ya vitanda, majina yaliyowekwa juu ya angani, ninayafuta kwa jina la Yesu. Nafuta Majina hayo, majina yaliyowekwa kwa ajili ya Simba, majina yaliyowekwa kwa ajili ya Simba, majina kwa wachezaji wote, majina yaliyowekwa kwa ajili ya refari, ili refari ajichanganye. Ninafuta, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta majina hayo, nafuta katika jina la Yesu, yaliyowekwa angani, yaliyowekwa nchi kavu, waliowekwa baharini, waliowekwa kwenye mapango, waliowekwa chini ya uvungu, nafuta kwa jina la Yesu. Malango ya kuingilia, vitu vilivyofukiwa ninavifuta, vitu vilivyofutwa barabarani ninavifuta, vitu vilivyowekwa kwenye pichi ninavifuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta uchawi wote uliowekwa na ufuta. Imeandikwa, hakuna uchawi juu ya Yakobo, hakuna uganga juu ya Israeli. Ninafuta uchawi wote uliowekwa juu ya Simba, majina yote yaliyoandikwa kuanzia namba 1 mpaka namba 12 ninafuta kwa jina la Yesu. Nafuta uchawi, uchawi uliowekwa na watu, ninaufuta uchawi huo. Simba ikastawi, Simba ikang'ae, Simba ikanyae kama jua la asubuhi, Simba ikastawi kama mtende wa Lebanoni. Simba na Simba wakafurahi, washabiki wa Simba wakafurahi, washabiki wa Simba wakafurahi, wanachimba wa Simba wakafurahi, wa viongozi wakafurahi, benchi la ufundi likafurahi. Kwa jina la Yesu, kesho ikawe siku ya ushindi. Ninafuta mauzauza yote kwa jina la Yesu, nafuta mauzauza yote kwa jina la Yesu, nafuta mabao yote yaliyopangwa, nafuta kwa jina la Yesu. Siku ya leo naikabidhi mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Watoto waseme amen.